Mungu akujalie akupe sahali, ukifika umumlete mjukuu wangu aje kwa salama, awe mtoto wa kheri, atakayeshika dini, atakayewapenda watu, atakayependa ukoo wake kote kwa baba na mama, atakayetuunganisha tukawa wote wamoja.
Amina ya Rabbi.
Mtoto huyo awe na imani na watu wote, wazee wake na wazee wa wenzake.
Amin.
Inshallah upate mzao mwema, uendelee na uendelee, na mtoto awe wa baraka na kuleta riziki nyingi kwenye nyumba inshallah.
Amina. Amina ya Rabbil alamin.
Hii meza ina watu wazito, kwa hiyo kitoka kwa mama anakuja kwa sadaka. Huyu ni mama mlezi wa wengi, sitaki kuongea sana.
Kwa kweli
Na alikuwa anafanya kazi kubwa sana, amefanya kazi kubwa sana leo.
Ni anti yetu.
watu wa media, samahani, tunawapenda kaka zangu, naomba Zuchu anaomba kuona. Asanteni, nataka kumuona ya sadaka. Shamira anaomba kama inawezekana waje, unaomchagua aje mbele ili na yeye aweze kuona. Lakini pia angalizo, wakati watu wa media hapa, umeitikwa, mmeitikwa kama familia, jambo la mwanao mashallah, watu wamefika vizuri na wamependeza mashallah, watamani kusikia kitu kutoka katika kinywa chako. Karibu tafadhali.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kwa pamoja, karibuni sana, karibuni nyumbani kwetu. Nyinyi wote ni familia yetu. Kwa familia sio kuzaliwa tumbo moja, kwa familia kuelewana tu, kupendana kwa mapenzi ya dhati, mkashikana kwenye shughuli zenu na mambo mbalimbali. Karibuni tufurahi, tumpe joto mtoto wetu, ndugu yenu wengine, rafiki yenu. Hii issue kwa kusema kweli, mimi sio mwenyewe, mimi mwenyewe nimekaribishwa. Kuna vijana wenyewe walijiunda wakasema tufanye kitu hichi. Mimi hata si mambo yangu haya, hata siyajui ya mambo ya baby shower sijui nini, hata sijui maskini ya Mungu. Enzi zetu hakukuwa na mambo kama hayo, lakini nikaona nisiwanyime furaha. Kwa hiyo tumekubali tufanye hili jambo letu liwe la kheri. Hatuhitaji kasoro ndogo ndogo zitokee, ikitokezea bahati mbaya, lakini hatuhitaji kumuudhi mtu, hatuhitaji kufanya kitu cha kumkirisha mtu. Tunahitaji kufurahi na kumpa moyo ndugu yetu na kumwombea dua Mwenyezi Mungu amvushe kwenye hili jambo kwa salama. Hilo ndo muhimu. Tufurahi naye, tucheke naye, tumliwaze. Basi insha Allah, mimi najua Taala Mwenyezi Mungu yeye yuko pamoja na kila anayemuomba na anosimama naye. Sisi msimamo wetu ni kwa Mwenyezi Mungu, kila kitu tumemkabidhi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na nyinyi kwa pamoja wote nataka imani zenu, dua zenu mumkabidhi Mwenyezi Mungu, tumkabidhi na hichi kiumbe chetu, inshallah ajifungue salama, apate mtoto mwenye kheri, atakayeshika dini, atakayewasaidia wazee wake na wazee wenziwe, atakayekuwa na imani, atakayekuwa na moyo wa kutoa. Mwenyezi Mungu amjalie mtoto awe mtoto mwema, atakayekuwa na ulimi mzuri wa kuzungumza na watu, asimpe hasada, husda na mambo mengine mabaya yote amuondoshee inshallah. Asante. Mungu akujalie akupe sahali, ukifika umumlete mjukuu wangu aje kwa salama, awe mtoto wa kheri, atakayeshika dini, atakayewapenda watu, atakayependa ukoo wake kote kwa baba na mama, atakayetuunganisha tukawa wote wamoja.
Amina ya Rabbi.
Mtoto huyo awe na imani na watu wote, wazee wake na wazee wa wenzake.
Amin.
Inshallah upate mzao mwema, uendelee na uendelee, na mtoto awe wa baraka na kuleta riziki nyingi kwenye nyumba inshallah.
Amina. Amina ya Rabbil alamin.
Hii meza ina watu wazito, kwa hiyo kitoka kwa mama anakuja kwa sadaka. Huyu ni mama mlezi wa wengi, sitaki kuongea sana.
Kwa kweli
Na alikuwa anafanya kazi kubwa sana, amefanya kazi kubwa sana leo.
Ni anti yetu.
watu wa media, samahani, tunawapenda kaka zangu, naomba Zuchu anaomba kuona. Asanteni, nataka kumuona ya sadaka. Shamira anaomba kama inawezekana waje, unaomchagua aje mbele ili na yeye aweze kuona. Lakini pia angalizo, wakati watu wa media hapa, umeitikwa, mmeitikwa kama familia, jambo la mwanao mashallah, watu wamefika vizuri na wamependeza mashallah, watamani kusikia kitu kutoka katika kinywa chako. Karibu tafadhali.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kwa pamoja karibuni sana, karibuni nyumbani kwetu. Nyinyi wote ni familia yetu. Kwa familia sio kuzaliwa tumbo moja, kwa familia kuelewana tu, kupendana kwa mapenzi ya dhati, mkashikana kwenye shughuli zenu na mambo mbalimbali. Karibuni tufurahi, tumpe joto mtoto wetu, ndugu yenu wengine, rafiki yenu. Hii ishu kwa kusema kweli, mimi sio mwenyewe, mimi mwenyewe nimekaribishwa. Kuna vijana wenyewe walijiunda wakasema tufanye kitu hichi. Mimi hata si mambo yangu haya, hata siyajui ya mambo ya baby shower sijui nini, hata sijui, maskini ya Mungu. Enzi zetu hakukuwa na mambo kama hayo, lakini nikaona nisiwanyime furaha. Kwa hiyo tumekubali tufanye hili jambo letu liwe la kheri. Hatuhitaji kasoro ndogo ndogo zitokee, ikitokezea bahati mbaya, lakini hatuhitaji kumuudhi mtu, hatuhitaji kufanya kitu cha kumkirisha mtu. Tunahitaji kufurahi na kumpa moyo ndugu yetu na kumwombea dua Mwenyezi Mungu amvushe kwenye hili jambo kwa salama. Hilo ndo muhimu. Tufurahi naye, tucheke naye, tumliwaze. Basi insha Allah, mimi najua Taala Mwenyezi Mungu yeye yuko pamoja na kila anayemuomba na anosimama naye. Sisi msimamo wetu ni kwa Mwenyezi Mungu, kila kitu tumemkabidhi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na nyinyi kwa pamoja wote nataka imani zenu, dua zenu mumkabidhi Mwenyezi Mungu, tumkabidhi na hichi kiumbe chetu, inshallah ajifungue salama, apate mtoto mwenye kheri, atakayeshika dini, atakayewasaidia wazee wake na wazee wenziwe, atakayekuwa na imani, atakayekuwa na moyo wa kutoa. Mwenyezi Mungu amjalie mtoto awe mtoto mwema, atakayekuwa na ulimi mzuri wa kuzungumza na watu, asimpe hasada, husda na mambo mengine mabaya yote amuondoshee inshallah. Asante. Mungu akujalie akupe sahali, ukifika umumlete mjukuu wangu aje kwa salama, awe mtoto wa kheri, atakayeshika dini, atakayewapenda watu, atakayependa ukoo wake kote kwa baba na mama, atakayetuunganisha tukawa wote wamoja.
Amina ya Rabbi.
Mtoto huyo awe na imani na watu wote, wazee wake na wazee wa wenzake.
Amin.
Inshallah upate mzao mwema, uendelee na uendelee, na mtoto awe wa baraka na kuleta riziki nyingi kwenye nyumba inshallah.
Amina. Amina ya Rabbil alamin.
Hii meza ina watu wazito, kwa hiyo kitoka kwa mama anakuja kwa sadaka. Huyu ni mama mlezi wa wengi, sitaki kuongea sana.
Kwa kweli
Na alikuwa anafanya kazi kubwa sana.
Ni anti yetu.
Amefanya kazi kubwa sana leo.
watu wa media, samahani, tunawapenda kaka zangu, naomba Zuchu anaomba kuona. Asanteni, nataka kumuona ya sadaka.